Mzigo ulipoishia ni pale pale tunasonga nao. Nathaniel baada ya kumsukuma Ani akaamua kucheza mbele. Akaja Ampli akawa anamtuliza Ani, anamwambia sikiliza, huwezi kumfuata huyo kichaa, kwanza hujui wapi anakoelekea. Basi Ani akaamua kutulia hapa, akakumbuka ule msemo kuwa ukimfuga kwale lazima tu ipo siku atakumbuka poli. Okay, sawa, mzigo unatupeleka mpaka mtaani. Huku yuko mama yake na Nathaniel wako na Linda wanamtafuta mshikaji. Kufika hapa akakutana na jamaa mmoja, wakawa wamemuonyesha picha, wakamuuliza vipi, unamfahamu huyu? Huyu jamaa akasema huyu jamaa ni chizi fulani hivi, anatembea tembea mtaani. Basi bana, hapa alikuwepo Ampli anaocheki mchezo wote. Basi baadaye akaamua kumfuata yule jamaa, akamuuliza vipi, hao watu wanamtafuta nani? Huyu jamaa akasema wanamtafuta yule kichaa ambaye anazurura zurura mtaani. Ampli kusikia hivyo akaamua kuwafuata. Upande wa pili bado tu wanauliza, lakini dakika chache baadaye Ampli akawa amewafikia hapa, akamwambia jamani, mtu mnayemuulizia mimi ninamfahamu. Wakaamua kwenda kukaa ili angalau wazungumze. Kufika hapa wakamkuta Anie. Anie akawa anawaambia kuwa huyu mtu nilijaribu kumsaidia, lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba alizidiwa akaamua kuondoka. Mama yake akasema asante, lakini pia chukua namba yangu utanitafuta kama ukimpata. Okay, sawa. Mzigo unatutupa tena upande wa pili. Yupo Nathaniel, kichaa kinazidi kupanda, lakini kuna gari inafika hapa na anashuka Mr. George, akawa anaita Nathaniel. Jamani, kama vile hii sauti anaikumbuka. Sasa Mr. George akawa yuko hapa anamwambia, nilitaka kukuua, lakini safari hii ninaenda kuchukua kampuni na wafukuza mama yako na mdogo wako. Sasa Nathaniel akawa anasema wewe ni mtu mbaya, alafu jamaa anasema wewe ni kichaa. Nathaniel akachukua mawe ili angalau amalizane na George. Sasa George kuona hivyo akazama ndani ya gari na kisha akaiondoa gari kwa kasi ya ajabu. Okay. Sasa tuachane na huko. Nyakati ni za usiku usiku. Mr. George akamuita Jack, akampa dili la kummalizia mbali kabisa Nathaniel. Akamwambia ninahitaji umuue. Jack akasema hata usijali, hiyo kazi nitaifanya. Okay, sawa. Nyakati ni za asubuhi fulani hivi. Yupo Anie, yupo Ampli. Sasa hawa watu wakiwa wanazungumza hapa, Ampli akawa anasema kumbe yule kichaa ni CEO. Lakini Anie akawa yuko hapa amedua. Ile kuzinduka tu akasema mimi naenda kumtafuta Nathaniel. Basi bana akaamua kuondoka, lakini Ampli pia akaamua kwenda naye. Nyakati sasa ni za usiku usiku. Upande wa pili yupo Mr. Jack anataka kummalizia mbali Nathaniel, akawa anamnyonga. Basi Nathaniel akajitahidi kisha akamsukuma mbali Jack. Jack hakuishia hapo tu, akaja na gongo, akafika akampiga naro Nathaniel. Nathaniel akawa amekata moto bana. Jamaa akaamua kuchukua simu na kurekodi ushahidi kuwa tayari amekwisha kumuulia mbali Nathaniel. Okay, sawa. Sasa Anie pamoja na Ampli wamemtafuta sana Nathaniel mpaka usiku umeingia. Sasa wakiwa hapa Ampli akawa amekata tamaa, lakini Anie akasema lazima nimtafute. Wakiwa hapa wakaiona ile nguo ya Nathaniel. Anie akasema basi tuendelee kutafuta hapa karibu. Ampli na Anie wakaingia kwenye jengo moja. Hapa wakamkuta Nathaniel yuko hali mbaya, yani mahututi sana. Basi bana, hapa Anie akamwambia Ampli, sikiliza, wewe usikae hapa tafadhali, nenda ukatafute ambulance haraka. Basi bana, Ampli akaamua kucheza mbele, Anie akabaki hapa anamzindua Nathaniel. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka kesho yake asubuhi. Anie yuko hapa tu analia, analalamika kinoma noma. Basi Ampli akawa anamtuliza, anamwambia tulia kipenzi, atakuwa tu sawa. Okay, sawa. Baadaye wakampigia simu mama yake na Nathaniel, akaja hapa akawa anawashukuru sana. Lakini pia mdogo wake na Nathaniel alikuwepo hapa, anaitwa Linda, naye pia akawa anawashukuru sana hawa kina dada. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka siku inayofuata. Anie alikuwepo yuko hapa anamkia sana Nathaniel, akawa anamfunika, anajaribu kumwangalia kwa uangalifu wa hali ya juu. Ampli akawa anamuuliza Anie, hivi kweli kwa uangalifu wote huu unaofanya wewe hamna kitu na Nathaniel? Basi Anie leo akafunguka akasema kiukweli nampenda Nathaniel. Ampli akasema ni kweli nilijua tu. Basi akamuwao kidogo na kisha akamwacha hapa. Anie kubaki hapa, akabaki anamcheki Nathaniel, akapata nafasi akawa amembusu kidogo angalau moyo wake ukarizika bana. Okay, sasa siku chache baadaye Anie akaamua kumkumbusha Nathaniel, yani kurejesha kumbukumbu zake. Akawa anatumia kishikwambi, anamkumbusha mambo mbalimbali, anamwambia kuhusiana na familia yake. Lakini kumcheki hivi Nathaniel ni kama tu yuko kama katuni, hakuna kinachoendelea hapa. Basi Anie akajua, hapa sina langu hapa. Basi akaamua kutulia na kishikwambi chake tu hapa, amna namna. Huku upande wa pili, Mr. George alikuwa akipokea ripoti ya mauaji kutoka kwa Jack. Jack akawa anasema, nimeifanya kazi yako kikamilifu. Kisha akatoa simu akawa anamuonyesha ushahidi. Mr. George akawa anasema kazi nzuri sana, akawa anampa mkono. Lakini ile Jack anageuka tu, Mr. George akatoa bastola akamtwanga risasi ya kifua Mr. Jack. Jack akawa amefariki hapo hapo. Basi George akachimbia bastola yake akawa anasema hakuna siri ya watu wawili, kisha akacheza mbele.
Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa kina Anie. Leo hii alikuwa anamfanyisha mazoezi Nathaniel, wakawa wanatembea tembea nje. Sasa wakati wanatembea, Anie ni anamlalia tu Nathaniel, mara mshikeshike, basi ilimradi tu mahaba kunoga. Okay, siku chache baadaye Anie akawa anamsimulia story ya mapenzi Nathaniel. Sasa Nathaniel akawa anatabasamu hapa. Ile kutabasamu Anie akawa amefurahi sana. Yaani akawa analukaluka, anashangilia, anaita watu, anasema, "Jamani, ameamka, njoni muone, ametabasamu kabisa, njoni, njoni." Okay, baadaye Anie akaamua kumpigia mama yake na Nathaniel. Mama yake akawa amekuja hapa. Basi Nathaniel akawa anamuita mama. Mama akafurahi, akawa anambusu Nathaniel. Lakini hapa Linda kuna taarifa naipata mtandaoni kwamba Jackie ameokotwa akiwa amefariki. Mama yake hajashtuka, akawa anasema mshahara wa dhambi ni mauti, acha basi alipe tu kwa kila anachokifanya. Basi baadaye kidogo Anie akawa yuko hapa sebuleni na Ampli, akawa analia, analalamika, anasema yani kwa yote niliyoyafanya eti Nathaniel anikumbuki tena. Ampli akawa anasema tafadhali tulia, tutaangalia namna nyingine ya kuweza kumrejesha kwako. Anie akawa anasema mimi sina bahati, hivi inawezekanaje kweli eti kwa yote niliyofanya, nilivyojitahidi, eti anikumbuki? Basi bana Ampli akawa amemkumbatia Anie, akawa amemtuliza hapa. Okay, sawa. Sasa mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii Nathaniel alikuwa amejua na familia yake inatakiwa aondoke. Basi Anie akawa anamuaga Nathaniel, yani anaumia kinoma noma. Lakini pia Nathaniel alikuwa akimtazama kwa jicho la huba Anie. Wawili hawa ni kama wana ile communication skills ya kibinadamu tu, hisia zao zinazungumza jambo. Akabaki hapa Anie anaumia sana, akawa yuko hapa amejipumzisha, moyo unauma kinyama nyama. Okay, sawa. Sasa huku nyumbani kwa kina Nathaniel, Nathaniel akawa anasimulia, akasema siku hiyo nilipigiwa simu na Mr. George, nikawa nimefika hapa ila sijamuona, nikaanza kumpigia simu, ila nampigia simu hajaongea hata neno moja. Basi akawa amenipiga na kitu chenye uzito, nikaanguka hapo chini. Baada ya kuanguka hapo, Mr. George akawa ameondoka. Kuanzia hapo sikumbuki kitu kingine chochote. Mama yake akawa anasema basi Mwenyezi Mungu atalipa. Okay, sawa. Sasa mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Mama yake na Nathaniel akamdanganya Mr. George kuwa aje kuna jambo anataka kumwambia. Akawa anamdanganya, anasema mimi nimechoka kugombana, kwa hiyo mimi nimekuita nikwambie tu ukweli. Mr. George kwa ujinga akawa anasema ehe, nionyeshe sasa mwili wa Nathaniel. Lakini mama yake akatabasamu akasema nikuonyeshe mwili wa mtu ambaye yuko hai. Basi bana, baadaye Nathaniel akawa ametoka chumbani akaja hapa. Mr. George kumwangalia hivi akawa haamini, akawa anasema mbona Jackie alinionyesha kabisa umekufa? Basi bana, Nathaniel akasema sijafa, akaamua kuwaita maskari. Basi bana, maskari wakawa wamefika hapa, akamwambia yule Mr. George kuwa kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi na lolote lile utakalolizungumza basi linaweza likachukuliwa kama ushahidi mahakamani. Basi bana, Mr. George akachukuliwa kwenye kesi ya mauaji, kisha akachukuliwa na kupelekwa na maaskari. Hapa nyumbani Linda, Nathaniel pamoja na mama yao wakawa wanakumbatiana, wanafurahi sana. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Mr. Nathaniel akaamua kwenda kumtembelea Anie. Kufika hapa akamkuta yupo Anie, akawa amemkaribisha ndani. Basi bana, Mr. Nathaniel akavua miwani. Anie akawa anamsifia jamaa, anamwambia yani umeonekana kidume cha mbegu kabisa hapa. Basi bana, mshikaji akamwambia Anie, sawa, ninakumbuka yote ulionifanyia, lakini pia ninakumbuka ulisema unanipenda. Tafadhali kama hutojali, please kubali uwe mke wangu. Basi bana, Anie alikuwa hana hiana, akamkubalia Mr. George. Wawili hao wakawa wako hapa wana kiss tu, wana romance. Na hapo Mr. George rasmi akaingia kwenye mahusiano na Anie, akamchukua Anie akampeleka mpaka nyumbani, akamtambulisha kwa mama yake na mdogo wake Linda. Basi mama yake akakubali, lakini pia mdogo wake naye akaweka tick, na wawili hao rasmi wakaishi kama mke na mume. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela ya mzigo wetu safi huu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.